Ni yangu matumaini kuwa hujambo na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo ni kupitisha kwenye taarifa kemkem za michezo kama ilivyo kawaida. Jina langu ni Omary Katanga na sitakuwa peke yangu, niko na wachambuzi hapa Tobias Sebastian pamoja naye Rashid Hamisi. Hali zenu zikoje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mko sawa sawa?
Tuko vizuri.
Mapinduzi yamekwisha.
Lakini Rashid Hamisi hayupo.
Rashid Sefu, samahani. Hujambo lakini.
Abdalla na Dula.
Abdalla na Dula ni yale yale tu. Mapinduzi yamekwisha, tumeingia katika Premier League sasa imerejea tena.
Yes, Yeah.
sawa bwana. Na tuanze na taarifa kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama amejiunga tena na klabu ya Simba akitokea kunako klabu ya RS Berkane. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amefanya mahojiano maalum na Clatous Chota Chama.
Taarifa rasmi ni kwamba tayari tumeingia naye mkataba wa miaka 3, tutakuwa naye akitumikia klabu ya Simba na tayari tumeshampokea kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Tuko naye ofisi za Simba Sports Masaki. Bwana Mwamba, mambo vipi?
Poa, vipi?
Umefurahi kama mashabiki wa Simba walivyofurahi?
Ndio, nimefurahi sana kwa hapa.
Okay. Okay, tell us Mwamba, how do you feel to be back in Simba?
Well, I'm very happy, I'm very excited, and it's something that I prayed about, and I thank God that it has come to pass because I anticipated such, and I believed while I was praying that it's going to be possible. And also, just a quick one, it wasn't as easy as a lot of people would have anticipated or wanted it to be. I received a lot of messages, a lot of comments saying, come back, we need you and all, but it wasn't supposed to be just easy like that, you know. There was procedures that were supposed to be followed. Simba Sports Club as a team did their best, and I'm also here to thank Berkane, where I'm coming from, because they also understood my part and my position, and I'm very happy now that I'm here. It means a lot to me, it means a lot to my family. You know, just before I started off from Zambia, I was telling my kids, would you want to go back to Tanzania? And everyone was shouting, Daddy, we want to go back to Tanzania. And I am happy that I'm making my dream on and also sharing the same dream with my kids so that they may be here and be happy.
Why Simba? We are sure that so many clubs were chasing after you. Why have you choose Simba Sports?
Well, it's not a surprise that I've chosen Simba because I've been here for quite some time and I love the treatment that I've received here. We've had a great history so far. And I decided to choose Simba over other clubs that were interested because I love Simba.
Naam, ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Simba na baadaye akaenda kujiunga na RS Berkane kule Morocco na sasa amerejea tena na amezungumza mambo mengi sana. Mmojawapo ni kwamba familia yake ilikuwa inatamani kuona anaondoka kule Morocco kwa sababu mazingira ambayo yalikuwa yapo pale hayakuwa yanampendeza vizuri.
Ndio.
Na amezungumzia pia kwamba kurejea kwake hapa Tanzania maana yake ni kwamba inakuwa ni jambo kubwa sana kwake, jambo kubwa kwa familia yake. Ametaja pia mtoto wake kwamba mzee baba unarudi tena Tanzania, akasema ya narudi tena, kwa ni kitu ambacho kimemfurahisha sana leo.
Ni kweli ni kitu ambacho pengine familia yake ilitamani kusikia kutokana na scenario ambazo tumekuwa tukizisikia kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kwenye maisha yake huko Morocco. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza au vinamchukua time ni mazingira ya kutuma pesa kwa maana kutoka Morocco kwenda kwenye familia yake ilipo, lakini pia muingiliano wa familia yake ni tofauti na ilivyo hapa kwetu, lakini maisha alikuwa anaishi kule si kama ambavyo alikuwa anaishi hapa Tanzania. Tunafahamu nchi yetu ilivyo bora katika maeneo tofauti tofauti, tumeendelea katika maeneo mengi, na jamii ya wachezaji kama Chama, mtu mwenye sifa kama Chama, nadhani ameona sahihi kabisa kwenye mazingira ya Tanzania kwake ni sahihi. Lakini pia ameitaja familia yake mara baada ya kuambia watoto wake na familia yake kwa ujumla anarudi Tanzania, kila mtu amefurahi. Kwa sababu gani? Tunafahamu sisi tunavyoishi kwa upendo na mazingira kwetu yalivyo rahisi. Kesi ambazo zimemuondoa Morocco ni ngumu sana kuweza kuzisikia. Sisi kwetu sio kama pesa haziingii, pesa hazitoki. Sisi kwetu ni kitu cha kawaida na transaction za namna hiyo zinafanyika. Tofauti na hapo ni taarifa ambayo kila mpenzi wa Simba duniani kokote pale alitamani kuisikia. Kulikuwa na taarifa nyingi, Chama anakuja leo, anakuja kesho, anaenda timu hii, amekataa kurudi, kuna hichi, kuna hichi.
Lakini mwisho wa siku leo Simba wameamua kuweka kila kitu hadharani kwamba alituahidi kuna surprise kubwa kabla baada ya dirisha kufungwa, na kweli zimesalia siku mbili. Tumemwona Mwamba Lusaka. Pengine sasa hizi kama kuna shabiki wa Simba unamdai, ukimfuata ukimpa hizi habari anaweza akakupa pesa yako ambayo yes.
Anakulipa hapo hapo kutokana na furaha aliyokuwa nayo.
Furaha kwa na
Sawa, Rashidi, anarudi Chama. Swali kubwa kwa watu ni kwamba je, atakuja na ubora wake ule ule? Kwa sababu tangu ameenda RS Berkane hakuwa anapata ile game time ya kutosha, na hii kutokana na ushindani mkubwa ambao uko pale bila shaka yoyote. Hilo ndio swali ambalo linakuja, na linakuja swali hili kwa sababu mashabiki wamekuwa wameona mifano. Kuna wachezaji ambao wamecheza hapo wamekiwasha kweli kweli wa kimataifa, wamekwenda nje, wamerudi, kiwango hakikuwa kile cha kuridhisha sana, lakini hata hivyo bado wameendelea kufanya kazi na baadaye wengine wakaamua kuondoka, kama mfano Emmanuel Okwi na wengineo.
Nafikiri Chama ameondoka na ubora na kitu kikubwa sana kipindi ambacho anaondoka na kwenda Simba, anakwenda RS
RS Berkane.
Berkane.
Berkane. Spell ambayo Chama ameitumia kutokuwa ndani ya klabu ya Simba ni muda wa miezi 6 tu kwa maana nusu msimu kwenye ile jambo la kawaida ambalo unaweza kulizungumza. Kipindi hichi ni rahisi kumkuta mchezaji ameflop, yani ndani ya miezi 6 mchezaji ametoka katika piki yake kubwa papa kaporomoka mpaka chini. Ni ngumu sana kumkuta mchezaji kwenye hiyo situation.
Kwa sababu kipindi ni kifupi maana yake.
Yes, ni kipindi kifupi. Tofauti na wachezaji wengine ambao walidumu katika club, wakaenda huko wakaenda club tofauti tofauti. Baada ya hapo sasa wameanza kuflop, waliporejea wakajikuta wapo kwenye ile flopping ambayo wakataka kuamkia Simba. Kwa Chama anarejea Simba sio kwa sababu anataka kwenda kuamkia, anarejea Simba akiwa katika ubora. Na hata mechi yake ya mwisho wakati anaitumikia RS Berkane alikuwa ni man of the match kutokana na kile ambacho amekionyesha. Kwa hiyo swala la performance litabaki kuwa tunasubiri kukiona ndani ya uwanja, lakini assurance ya kile ambacho yupo nacho is obvious. Tunakubali kwamba Chama, mimi na uhakika wa zaidi ya 80% kwamba anaenda kutupa kile kile ambacho tumezoea tukimuona akiwa nacho, kutokana na muda ambao yupo ameutumia. Hajaondoka RS Berkane kwa sababu ameflop, ameondoka kwa sababu ya masuala ya nje nyuma ya kiwango chake ambacho alitakiwa kukionyesha kwenye pitch.
Ya hayo mazingira.
Kwa hiyo naamini ni wakati wake wa kurudisha heshima yake na kuendeleza ubora, na hata kama heshima bado anayo na aliondoka nayo, ni kuendeleza pale ambapo alipoishia kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo siamini kwamba Chama eti anarudi ataflop kwa sababu ameondoka ndani ya hii miezi 6. Naamini ana uwezo wa kuendeleza kile ambacho amekiacha Simba.
Tobias, wakati Chama ameondoka baada ya kupita miezi kadhaa, watu wengi wakaanza kuzungumza ya kwamba Chama anarudi.
Ndio. Ndio.
Asilimia kubwa ya watu wakawa wanagoma kabisa kwamba si kweli, hasa wakizingatia mshahara aliokuwa analipwa kule, usajili wake ulivyo, kuvunja mkataba wake, gharama yake imekuwa ni kubwa kiasi gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wengi wakabisha kwamba si kweli Chama hawezi akarudi tena Simba kwa wakati huu.
Ndio. Ndio.
Yeye mwenyewe anatuzungumzia hapa kwamba alikuwa anapata meseji nyingi sana, watu wengi wakiwa wanamtaka arudi tena ndani ya klabu ya Simba, arudi tena Tanzania.
Ndio. Ndio.
Hatimaye jambo limewezekana hili. Kwa nini ilikuwa ni ngumu watu kukubali wakati ule?
Hata mwenyewe Clatous ameeleza haikuwa process rahisi, haikuwa jambo rahisi, lakini pia hata mbele huko nadhani atafunguka zaidi, na kuna baadhi ya viongozi wa Simba au kiongozi wa Simba amemmention katika hili zoezi. Anasema ni procedure ambayo ilitakiwa ianze step by step by step mpaka anaondoka. Kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vilitakiwa vifatwe kwenye transfer yoyote duniani, kwamba approaching mchezaji mwenye mkataba inaanzia wapi, sheria zinasemaje, kilipo nini, nini kifanyike, mchezaji apatikane.
Naam.
Na ndio hicho hicho ambacho Simba wamekifanya mpaka mchezaji amepatikana. Kwa hiyo hizi scenario ambazo zipo huku nje, sio analipwa kiasi hichi, amesajiliwa kwa kiasi hichi. Unajua mkataba ni makubaliano ya watu wawili, mwajiri na mwajiriwa. Pengine licha ya hizi scenario zote ndani ya mkataba kuna vipengele. Ukitaka kuondoka unabidi ufanye hivi, ukitaka kuvunja mkataba inabidi ufanye hivi, uende vizuri.
Ili mwende sawa sawa.
Lakini kidogo tu mwalimu, kuna kitu moja nataka niongezee Katanga, sorry.
Ndio.
Ulimuuliza Rashid kuhusiana na performance ya Chama.
Naam.
Walau dakika moja nataka nigusie kidogo. Mpaka Chama anaondoka hapa Tanzania. Kwanza alifanyikiwa kuweka record nyingi tofauti tofauti, ikiwemo record kubwa kabisa ya kuwa mchezaji bora wa season. Lakini pia paka anaondoka kabla season hii ambayo imeanza, alikuwa mchezaji ambaye amechangia Simba zaidi ya mabao 20. Assist si chini ya 23.
23.
Yes. Assist si chini ya 14, mabao si chini ya 8. Inakupa sikio kubwa sana.
Amekwenda RS Berkane si muda mrefu, si zaidi ya miezi 6, lakini performance ambayo amekuwa akicheza kwenye zile dakika chache, haswa kwenye mechi ya mwisho, performance ambayo ameonyesha ni high performance.
Naam.
Unaweza ukajiuliza kwenye akili yako kama ameweza kuonyesha performance hii kwenye ligi ya ushindani kama Morocco, why kwetu? Kama akipata treatment nzuri kwetu, akataka kukihamisha kile ambacho amekionyesha mara ya mwisho kwenye kikosi cha RS Berkane, mara ya mwisho kwenye Tanzania, akilete hapa, unaona kabisa Chama ni mchezaji ambaye ni sahihi kabisa.
Akilete hapa. Kabla tujatoka hapo Rashid, mechi inayofuata Simba dhidi ya Mbeya City.
Ndio. Ndio.
Unaona Chama anaweza kupata nafasi kuanzia hapo?
Inabaki mipango ya mwalimu, lakini inawezekana kwa sababu kwenye kuanza moja kwa moja sidhani, lakini ana uwezo wa kupata dakika chache. Ni mchezaji ambaye kama atakuwa yupo tayari, mambo yote ambayo ya kumfanya aweze kuitumikia ama kufanya kazi ndani ya Tanzania atakuwa yamekamilika. Ni mchezaji ambaye wakati wowote anaweza kuingia na akacheza, sio mgeni na mazingira ya Tanzania.
Ndio. Bila shaka yote ni taarifa hiyo kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama. Sasa tuachane na hapo, tuangalie mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 Simba Sports Club wamewasili jijini Dar es Salaam leo mchana wakitokea Zanzibar wakiwa na kombe lao ambalo wametwaa baada ya kuifunga Azam FC goli 1-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa kwenye uwanja wa Amani. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema wamebeba Kombe la Mapinduzi kwa sababu wao walikuwa bora zaidi ya timu zote zilizoshiriki na nguvu zote sasa wanazielekeza katika michuano ya ligi kuu ya NBC.
Ina maana kubwa kwa klabu ya Simba. Nitaondoka hapa tarehe 3 nikiwa na uhakika kabisa kwamba tunakwenda kuchukua kikombe hiki, na hii ni kutokana na ukweli kwamba nilizifanyia tathmini za kitaalamu kabisa timu zote shiriki za michuano ya Kombe la Mapinduzi, nikaona kabisa kwa timu zote hizi hakuna timu ambayo inaweza kuifunga Simba. Na tarehe 3 nikapanda boti hapa saa 6 nikisema kwamba tunakwenda Zanzibar kuchukua kombe, na kweli imewezekana. Tumemaliza mechi zetu zote 4 tukiwa tumeshinda mechi zote, sare moja, na kikubwa zaidi hatujafungwa goli hata moja. Tumetoa mchezaji bora wa mashindano, kocha bora wa mashindano, kipa bora wa mashindano, timu bora wa mashindano, kila kitu bora kwenye mashindano haya ya Mapinduzi ni sisi Simba ndio ambao tumetoa. Tafsiri yake ni kwamba sisi tulikuwa bora zaidi dhidi ya timu zote ambazo zimeshiriki michuano hii mwaka. Mapinduzi tumeonyesha uwezo wetu mdogo ambao tulikuwa nao ni kama 10% tu ya uwezo wa Simba ambayo tunaenda kuwa nayo. Nilisema tuna kocha mtaalam sana Pablo Frank Martin, na kila siku anaachia kidogo tu kwenye ubora wake ule. Ukitazama mechi ya kwanza tuliocheza dhidi ya Selem View, mechi ya pili na Mlandege, mechi ya tatu na Namungo, mechi ya nne na Azam. Kila mechi ilikuwa na ongezeko kidogo. Sasa tunaelekea kwenye ligi ya NBC, huko ndo nyumbani zaidi, ilo kombe lenyewe linatupenda. Tunaelekea kwenye michuano hiyo na tunaanza safari na Mbeya City. Tuna uhakika mkubwa kabisa tunatetea taji letu pasina mashaka hata kidogo. Hakuna timu yoyote Tanzania bara ambayo inaweza kutusumbua. Timu zote nazijua, udhaifu wao tunazijua, lakini kubwa kabisa ubora ambao kikosi chetu tunacho na usajili ambao tumeufanya wenyewe mmeuona, tumeleta watu kweli kweli, na kama haitoshi wale ambao wapo wakina Pape Sakho wamezidi kuwaka kweli kweli, wakina Kanuti wa moto na Mfalme Chama Mwamba Lusaka in the house.
Wakati huo huo, kamati ya Kombe la Mapinduzi imetoa tathmini ya mashindano ya mwaka huu ambapo kimsingi imeridhishwa na ushindani uliokuwepo kuanzia hatua ya makundi, nusu fainali na hata fainali yenyewe.
Michuano ilikuwa ya patashika nguo chanika, na kiupande wangu mimi niseme tu michuano ilifana, na wale mashabiki waliokuja kushabikia timu zao walipata furaha ya kutosha, na kwa sababu tunasema mpira ni furaha, na ndio maana nasema furaha ile ilikuwa iko vizuri zaidi. Lakini chengine katika uhalisia kawaida, timu zote ambazo zimekuja kuperform kwenye Mapinduzi Cup ziliperform kwa uwezo wake. Zile ambazo zilitoka kwa awamu ya kwanza ziliperform kwa uwezo wake, hazikupata nafasi kuingia nusu finali. Timu nne zile ambazo zimeingia kwa nusu finali, Namungo, Azam, Simba na Yanga zilishindana kwa ushindano wa kutosha, lakini tena unaposhindana mmoja hushindwa. Wawili walitoka pale, ambaye Namungo na Yanga, lakini Azam na Simba waliingia finali ambao jana ilikuwa kinyang'anyiro kile kilifikia tamati yake na Simba kuwa mshindi, na Azam waliperform vizuri katika level nzuri kabisa, lakini tu wale wametumia nafasi Simba waka win goal, basi wao ndio wakawa mabingwa na wakachukua kombe lile. Lakini katika uhalisia wa kawaida, mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa nchi, na kiukweli tunamshukuru kwa sababu kumpelekea Mwaliko ule na akatukubalia na akaja na alitunga mkono mwanzo mwisho. Na pia niseme kwa sababu ya ule yeye ni mwanamichezo pia, kwa ule mwanamichezo wake, maana hata jana ile half time hakwenda hata VIP kupumzika, alikaa pale akaona yale ambayo yanaendelea.
Na unaposikia maneno kama haya kwa maana ya tathmini, unaona kabisa kwamba mashindano yamekwenda vizuri sana, na kitu ambacho tulikuwa tunaomba muda wote wa Tanzania wote kuona kwamba mashindano haya Mapinduzi yaende vizuri.
Kweli.
Wenzangu hapa, tumemaliza michuano ya Mapinduzi kama tulivyosema mara ya kwanza, tunaingia katika ligi kuu, lakini mashindano yenyewe jinsi yalivyokwenda, ama kwa hakika imekuwa na msisimko wa aina yake, hasa ukiangalia timu ngeni ambazo zilishiriki kwanza katika haya mashindano kama Selim View, tumeona
Ndio.
Meli nne.
Meli Nne City zilionyesha ushindani mkubwa sana.
Ndio.
Unaweza ukasema kwamba hizi ni timu ambazo kama ni kubwa sana hivi, lakini ndio hivyo, zimeonyesha ushindani mkubwa, na tumeona jinsi ambavyo vilabu hivi vya ligi kuu ambavyo vilikuwa vinashiriki vilivyopata wakati mgumu.
Yes, ni kweli, na ukiweza kuangalia kama mechi ambayo Simba walicheza na Mlandege, mechi ambayo iliisha kwa suluhu, lakini pia mechi ambayo Yanga walicheza dhidi ya KMKM, sare ya mabao 2-2, ni aina ya mechi ambazo unaweza kutoa ushahidi wa hicho ambacho unaweza kukizungumza. Ukiwekewa Yanga yenye Heritier Makambo, yenye Fiston Kalala Mayele, Yanga yenye Abdulwahab Msheli, yani Yanga ambayo imesheheni dhidi ya Mlandege ambayo watu wengi sana wanafuatilia soka, si timu ambayo wanaifahamu sana. Obvious utawapa nafasi Yanga kuweza kupata nafasi ya, kwa maana kuwapa nafasi Yanga kuweza kuwapa nafasi ya ushindi, kwa maana Yanga against Mlandege, akili yako ya kwanza utawapa nafasi Yanga kushinda, lakini mwisho wa siku mechi inaisha sare ya 2-2. Na si kwamba sare tu ambayo ilikuja, Mlandege walicheza vizuri, angalia aina bao la pili ambao walilifunga, angalia bao ambao walitangulia pia walicheza vizuri pia, lakini ushahidi kwamba mechi ilikuwa nzuri, kuna moja ya mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye hicho kikosi, na sio kusajiliwa tu, amezuia Makambo asifunge katika tournament. Lakini baadaye Yanga kuona kwamba Makambo amezuiliwa, wakamweka pia Mayele, ana Makambo na Mayele, kazuia wote wawili. Ni kitu ambacho hata ukiangalia huku kwetu bara ambako kunaangaliwa na watu wengi zaidi, masenta beki wengi tofauti tofauti wamekuwa wakishindwa kuzuia washambuliaji namna hii, lakini timu kutoka Zanzibar na mchezaji ambaye yuko Zanzibar amewin. Hivyo hivyo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Mlandege, ukitajua kikosi cha Simba ambacho kilianza kwenye ile mechi, obvious utawapa nafasi kama ambavyo imekuwa kwenye mechi ya Yanga, lakini mwisho wa siku mechi inamalizika kwa suluhu. Kwa hiyo naungana na hicho ambacho umekisema kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa kule Zanzibar zimefanya vizuri katika tournament hii, na haswa mifano sahihi kwenye hizo timu mbili ambazo nimezitaja.
Ndio Rashid, tuseme ni fainali ambayo haikutarajiwa na watu wengi sana. Kama unavyofahamu mashabiki wa soka Tanzania huwa wanategemea kuona fainali na wakutanisha Kurwa na Doto, kwa maana Yanga na Simba, lakini imekuja kutokea wamekutana Simba na Azam, na Simba na kwanza kukutana miamba hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwa ni fainali aina gani kwa mtazamo wako?
Fainali bora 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 sana, na ubora wa fainali hii nafikiri hakuna mtu ambaye ametoka kwenye kiwanja baada ya kulipia tiketi yake ama yule ambaye aliamua kulipia kingamuzi akabaki kuangalia, hakuna mtu ambaye alipoteza muda wake. Mechi ilikuwa busy muda wote. Pressure ilikuwa kubwa sana kwa mwamuzi, matukio mengi sana, kulikuwa kuna purukushani za hapa na pale. Yaani kila wakati ulikuwa unapata hype ya kutaka kutazama mchezo wa fainali. Sasa hiyo ndio ladha ya fainali. Mbinu za walimu kwa upande wa timu zote mbili zilikuwa kubwa sana. Hadhi ya fainali, rhythm, speed ya mchezo wenyewe ilikuwa kubwa sana. Performance ya mchezaji mmoja mmoja ilikuwa kubwa sana. Ni mistake ambayo ilifanyika na mlinda mlango wa Azam FC ndio ambayo ilienda kubadilisha ubao wa matokeo. Lakini so far ni miongoni mwa fainali bora sana. Lakini sio tu fainali, ukienda pia kupima kwa siku za karibuni, kwa misimu ya karibuni, hii ni miongoni mwa michuano bora ya Mapinduzi ambayo vilabu vyote vilitolea jicho. Wenyewe tulikuwa tunazoea timu zinapeleka vikosi vidogo vidogo hivi, mara vijana wamejaribiwa, lakini safari hii timu zilitupa macho kwenye michuano ya Mapinduzi, ikaongeza ladha, ikaongeza mvuto, na mwisho wa siku tukapata fainali iliyo bora bora kabisa.
Vikosi vidogo vidogo vile. Bila shaka yote, hiyo ndio fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, mabingwa hao Simba, na ilikuwa ni fainali nzuri sana.
Malibwa.
Naam.
Katanga, kitu kimoja tunatamani Rashid angenyelezea vizuri. Rashid alikuwa kwenye finali, kuna ile tukio lile limekuwa na conversation nyingi sana lililoamua mechi la Mathias Chigonya.
La Matias. Aha. Unataka Rashid alielezee kidogo?
Alielezea kwa sababu alikuwa uwanjani,
Sawa, Rashid karibu sana bwana.
Tukio mwamuzi alikuwa sahihi, ilikuwa ni penalty.
na kadi nyekundu watu wanasema.
Ilikuwa ni penalty. Kuhusu kadi Watu wengi wanasema kwamba ilikuwa ni penalty na kadi nyekundu.
Penalty na kadi nyekundu.
Inabaki ni maamuzi ya mwamuzi. Unajua, of course, ukitazama kulikuwa kuna incidents ya makusudi ambayo alifanya deliberately. Sasa lazima uende ukapime nguvu aliyotumia, kusudio lake, lengo lake ambalo lilihitaji process nyingi sana kwenda mpaka kwenda kuamua.
Ndio.
Unajua mwamuzi mwenyewe pia alishaamua hiyo indirect free kick mpaka kwenda kumsikiliza mwamuzi msaidizi nambari 1.
Ndio.
Msaidizi na
Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya mwamuzi, though kwangu pia mimi nafikiri alideserve kupata kadi nyekundu Mathias Kigonya.
Na mimi kiufupi tu ilikuwa ni penalty na ilikuwa ni penalty sahihi kabisa, lakini pia Mathias Kigonya alistahili kupata kadi nyekundu.
Umeridhika? Naam.
Sasa kwa nini ulitaka mimi ndo nizungumzie?
Ni dangerous play.
Yaani lengo la kuitupa kwangu mimi ni nini?
Alitaka uimalizie wewe kidogo. Uanze wewe afu yeye amalizie. Yaani maana yake ni kwamba afuate upepo wako.
Anajua alichokitafuta.
Na amefanikiwa. Amefanikiwa. Ndio, ilikuwa ni fainali nzuri sana. Ilikuwa ni fainali ya kuvutia kweli kweli. Kila mmoja kama alivyosema Rashid hapa na Tobias, kwamba mtu ulikuwa hutaki hata kupepesa macho hivi kidogo usije ukakosa kuona tukio lolote ambalo limetokea.
Sahihi kabisa.
Tuangalie sasa taarifa juu ya wanachama wa klabu ya Young Africans wa mkoa wa Tanga. Kesho watapata nafasi ya kujisajili katika mfumo mpya wa kidijitali ambapo zoezi hilo chini ya viongozi wa Yanga litafanyika katika uwanja wa Mkwakwani. Msemaji wa Yanga Haji Manara akiwa mkoani Tanga amezungumza na waandishi wa habari kuelezea hilo.
Zoezi hili litafanyika kesho. Kutakuwa na banda maalum la kusajilia watu pale Mkwakwani na pia siku ya mchezo wetu wa Jumapili. Kama tulivyokuwa tunasema huko nyuma, tunahitaji kuwaweka wanachama wetu kisasa. Tunahitaji kutengeneza database ya club. Tunahitaji tutambuane nani mwanachama wa Yanga. Siku chache zijazo mfumo huu utakwenda mbali zaidi tutakapozindua sasa na usajili wa washabiki wa klabu hii kubwa zaidi Tanzania. Tunawashukuru sana wanachama ambao washajisajili na tunatoa wito sasa kwa wanachama wetu wa klabu ya wananchi waendelee kujisajili, na kwa Tanga kama nilivyosema, kesho na kesho kutwa ni fursa ya wakazi wa jiji hili lenye historia kubwa kujisajili na kutambulika rasmi
Na katika hatua nyingine, Manara amesema katika mchezo huo wa Jumapili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji wa Goso Kaya Coastal Union utakaochezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani huko Tanga, hawataingia kinyonge na watahakikisha kwamba wanapambana kupata alama tatu muhimu.
kubwa. Hatuwezi kuja Tanga kama underdog, ingawa tunawaheshimu na tunajua tunao wajibu wa kuprove kwamba sisi ni klabu kubwa ambayo ina lengo la kuchukua ubingwa msimu huu. Ili ushinde ubingwa lazima ushinde mechi ngumu kama hizi za away, lazima. Ukizingatia msimu uliopita walitufunga na watataka kuendeleza hiyo rekodi, lazima si sasa tuje tupambane kuhakikisha tunapata points tatu. Tumewambia wachezaji wetu baada ya kupoteza kule Zanzibar Mapinduzi, dhamira ya uongozi wa klabu ya Yanga, nia ya uongozi wa klabu ya Yanga, malengo na madhumuni ya klabu ya Yanga, wachezaji wetu wanayajua. Hatuna njia ya mkato, hatuna namna nyingine yote isipokuwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, na lazima tushinde mechi ngumu kama hizi. Wanachama wetu, washabiki wetu wa Tanga, wilaya zake, mikoa ya jirani na hata wale wa Dar es Salaam, tuje kesho kutwa Mkwakwani Stadium tuendeleze pale tulipoishia.
Naam, ni taarifa hiyo kuhusiana na mechi ya ligi kuu Ya NBC ambayo inachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkwakwani. Wakati dirisha dogo la usajili likifungwa kesho Julai 15, klabu ya Yanga imetangaza kumsajili mlinzi wa kati Ibrahim Bacca kutoka timu ya KMKM ya Zanzibar baada ya kuonyesha kiwango bora katika michuano ya Kombe la Mapinduzi msimu huu.
Tumemsajili mchezaji kutoka KMKM anaitwa Ibrahim Bacca au Ibra Bacca, Ibrahim Abdullah, ni central defender ambaye pia mara nyingine au mara nyingi hutumika kama fullback. Makocha wetu walianza kumfuatilia muda mrefu, na kwa bahati nzuri katika kipindi cha karibuni Yanga na KMKM zimekutana mara mbili, ikiwemo mechi ya mwisho ya Mapinduzi, lakini pia katika zile sherehe za mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Mwinyi. Makocha wameridhika na kiwango chake, tayari yupo kikosini, ni central defender mzuri, ana umri bado mdogo, na kuna connection baina ya Zanzibar na Young Africans. Yani lazima tutengeneze au tuendeleze hiyo connection iliyokuwepo. Wachezaji wa Zanzibar wametupa mafanikio kwa miaka mingi sana, mnafahamu.
Naam, kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, utarejea tena hapa kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Usiondoke. Mshikemshike Viwanjani bado uko nami Omary Katanga pamoja na wachambuzi hapa Tobias Sebastian pamoja naye Rashidi Sefu. Tuangalie taarifa kuhusiana na dirisha dogo la usajili linafungwa kesho Januari 15, ambapo afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania amezishauri klabu zote kutumia muda uliosalia kukamilisha taratibu za usajili.
Kuona sasa jinsi gani ambavyo wanakamilisha kwa wakati mapendekezo yote ya walimu katika kusajili, katika kuongeza nguvu za timu zao. Kama ulivyosema dirisha linafungwa kesho, imebaki siku moja. Itakapofika saa 6 kamili dirisha automatically litakuwa limejifunga. Kwa hiyo ni wakati sasa mwafaka wa watendaji wa vilabu vyote vya ligi kuu ya NBC, ligi daraja, I mean Championship na ile First League kuona sasa ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakakamilisha usajili wa wachezaji ambao wamependekezwa na walimu wao. Kuto kukamilisha usajili ambao umependekezwa na walimu ni kumwangusha mwalimu ambaye ameifanyia tathmini timu yake na ameona kwamba inahitaji 1 2 3. Kwa hiyo kama kiongozi, kuto kukamilisha hilo jukumu, tafsiri yake ni kwamba umemwangusha mwalimu wako, na unapokuwa umemwangusha mwalimu wako, tafsiri yake ni kwamba umeiangusha timu yako. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi sasa ni kuchukua muda huu uliobaki kuweza kukamilisha yale yote machache ambayo hajakamilisha, kufanya hawa wachezaji ambao wamependekezwa na walimu waweze kuwa wachezaji wao, waweze kutumika pale dirisha litakapokuwa limeisha, pale michezo yetu ya ligi itakapokuwa imeendelea.
Na tuangalie sasa kivumbi cha ligi kuu ya NBC kimeendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo wenyeji Ruvu Shooting wametoka sare ya bao 1-1 na Mtibwa Sugar uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Goli la Ruvu Shooting limefungwa na Abu Kasim huku la Mtibwa Sugar likifungwa na Ibrahim Ame.
Abakasim the super sub. Kama watamaliza na ushindi, Ruvu Shooting itakuwa ni mwendelezo wa matokeo mabaya katika uwanja wa Mabatini mbele ya Ruvu kwa Mtibwa Sugar. Ingiza ndani kona hii, weka heda kule na level scoreboard. Mtibwa Sugar wameambiwa msipite, hamruhusiwi kupita hapa, lakini wamesema tutapita.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Mabatini pale Mlandizi mkoani Pwani. Hapo kesho katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, Biashara United wataikabili Kagera Sugar. Makocha na manahodha wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Tatizo letu kubwa lilikuwa katika ushambuliaji, na ushambuliaji tulikuwa na wachezaji ambao tulikuwa tumewasajili, lakini tatizo lilikuwa ni vibali. Hivi sasa vibali vyao vimepatikana, watafanya kazi kwa mujibu wa shughuli ambayo tumejielekeza kufanya.
Dirisha usajili hatukulitumia kwa sababu tulikuwa na wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji na walikuwepo na walikuwa wameshasajiliwa, tatizo lilikuwa ni vibali.
Ya, dirisha dogo tumetumia kidogo kwa kuingiza watu niseme wawili watatu ya kwenye zoni ya striking, lakini haikuwa na maana kwamba labda ndio ilikuwa tatizo, lakini unajua ukipata nafasi inabidi uitumie. Kuna watu wameingia, nadhani mpira ni mchezo wa wazi, watawaona, wataonekana, si lazima kuweka wazi kwa sababu mambo bado hayajawa tayari, kwa sababu bado na siku hazijaisha. Muda ukifika mambo kila kitu kitakuwa wazi. Na imani kubwa sana. Naona ndio sababu ya tumekaa kama technical bench tukaona watu gani ambao wanaweza wakafiti pale katika timu yetu. Tumeingiza sura mbili tatu pale ambazo zitaonekana baadaye, ambao tuna imani kwamba zitaleta kitu fulani ndani ya timu.
Naam, ni makocha wa kikosi cha Biashara United pamoja na Kagera Sugar. Na sasa tugeukie upande wa makocha wasaidizi wa klabu za Dodoma Jiji FC na Geita Gold. Wao wametambiana kuelekea mchezo wao wa kesho wa ligi kuu ya NBC ambapo kila mmoja amejigamba kuibuka na ushindi.
Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Dodoma Jiji na Geita Gold kukutana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo makocha hao wasaidizi Renatus Shija na Matias Wandiba wamejinasibu kushinda mchezo huo.
Hapa ni ngome. Msimu uliopita tumefungwa mechi mbili ligi nzima hapa nyumbani. Tulifungwa na Namungo, tukafungwa na Simba. The rest of the team hawakupata matokeo hapa. Ile ngome yetu tunataka tuirudishe. Season hii mpaka sasa hivi tumefungwa mechi moja tu hapa na Simba. Naona eh? Kwa hiyo napenda kuhakikishia kwamba ngome yetu hapa itaendelea kusimama kama ngome. Tutafanya kila tunavyoweza kuifanya timu yetu icheze kwa ushindani inapokuwa uwanja wa nyumbani. Na nakutumainisha, sababu lazima tuwe na imani. Hope is everything in our life, au sio? Matumaini ndio kila kitu katika maisha. Kesho utafurahi.
Tumekuja Dodoma kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Matokeo mazuri kwa maana kwamba tunahitaji kushinda kesho. Wachezaji wako tayari, tumesafiri na wachezaji 22 na wachezaji wetu wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi kama benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, basi tumejiandaa vizuri wachezaji, kwa maana kwamba kiakili, kisaikolojia, kimbinu, vyote tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo mchezo wetu wa kesho.
Nao manahodha wa timu hizo mbili wenyewe wameeleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo utakaopigwa saa 1 usiku wa Jumamosi.
Mchezo kwetu muhimu ambao huenda tukipata matokeo ya ushindi tutakwenda nafasi nzuri zaidi ambayo kwenye ligi msimamo utatuonesha tunaenda nafasi karibia ya tatu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morali yetu iko juu, kwa maana kwamba tunatakiwa tuweke jitihada katika mchezo wetu huo ili tupate matokeo pointi 3, kwa sababu tumetoka kupoteza mchezo away, tumerudi uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa na sisi ndio watu ambao tunaweza kulikamilisha hilo jambo na tukawapa furaha wapenzi wetu wa Dodoma. Lakini pia wapenzi wetu wa Dodoma wasichoke, kwa sababu hichi ndio kitu chao.
Maandalizi yetu tumeyafanya ya mwisho na wote tuko salama kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, na tuna morali ya kutosha katika mechi hiyo, kwa maana wote tumejiandaa vizuri na tunahitaji tuende kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Msemaji wa KMC Christina Mwagala amesema ujio wa kocha mpya Thierry Hitimana umeleta mabadiliko makubwa ya kikosi chao, hivyo hawana shaka wataibuka na ushindi katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya mafande wa Tanzania Prisons.
Sisi tuna kikosi bora, tuna timu ya wachezaji ambao kimsingi wako tayari kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa maana ya timu iweze kupata matokeo mazuri yale ambayo sisi kama klabu tunahitaji.
Mchezo wa Tanzania Prisons.
Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni yale maandalizi ambayo chini ya kocha mkuu Thierry Hitimana aliyoyafanya kwa muda ambao amekuwa na kikosi mpaka siku ya Jumapili. Tuna imani kubwa kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa ujumla hali ya kikosi ni nzuri kama ambavyo unaona wachezaji wanafanya mazoezi na wana moral. Na moral walionayo hapa katika uwanja huu ambao tunafanya maandalizi ni zaidi ya ile ambayo tulikuwa nayo katika tulipokuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu tulikuwa Dar es Salaam, kwa sababu ukiangalia vijana wetu wanahitaji timu ipate matokeo mazuri. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, KMC tupo nafasi ya 12, nafasi ambayo kimsingi sio ya kwetu na ni nafasi ambayo sio rafiki. Kwa hiyo ndio maana unaona wamejiandaa kwa Moral, wamejijenga vizuri kwamba tunakwenda kucheza mechi, tutakuwa ugenini, lakini pamoja na ugenini haimaanishi tukashindwe kupata matokeo. Tutakuwa ugenini, lakini tutacheza kama ambavyo tunapocheza tunapokuwa katika uwanja wetu wa Uhuru pale nyumbani. Ligi ni ngumu, mechi itakuwa ni ngumu, lakini Kino Boys tunasema kwamba KMC mpya 2022 tumekuja kivingine, na kivingine ambavyo tumekuja navyo ni kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons, kuhakikisha tunaondoka na pointi 3, kuhakikisha kwamba tunaendeleza ule mpango mkakati wetu wa kushinda kila mechi ili tutoe kwenye nafasi iliyopo hivi sasa na kupanda katika nafasi 3 za juu.
Naam, ni kurejea kwa kivumbi cha ligi kuu ya NBC na tunakwenda kushuhudia burudani nzuri tu. Ilisimama kidogo ligi kwa sababu kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Ndio.
Sasa ligi inarejea.
Ndio.
Makocha wanazungumza tunakwenda kuchukua pointi 3.
Ndio.
Maandalizi wameyafanya vizuri.
Ndio.
Tutegemee urejeo huu utakuwa ni wa aina gani sasa?
Imeweza kurejea leo ligi na tumeweza kuona kuna baadhi ya timu zilipolala zimeamkia pale pale, kwa maana ya kwamba ukiangalia mechi ya leo kulikuwa na mchezo mmoja kwa maana Ruvu Shooting walikuwa nyumbani Mabatini wakimkaribisha Mtibwa. Ruvu Shooting yenyewe ipo nafasi ya 14, Mtibwa ako nafasi ya 13. Kabla ya mechi ya leo wote walicheza mizunguko 11. Lakini wote walikuwa na point 10 10. Kwa scenario ya wiki mbili, wiki moja na nusu, usajili ambao umefanywa kwa vikosi vya timu zote mbili, ukiangalia kama Ruvu Shooting leo ilikuwa mpya, wachezaji wengi, maingizo mapya yameingia, tumeona kina Jafari, Maji Mengi, na kweli wali create nafasi si chini ya 10 katika mchezo wa leo, lakini mwishowe wakafunga bao moja. Hivyo hivyo kwa Mtibwa kuna maingizo mapya tumeona, performance bora ya goalkeeper Jeremia Kisubi pamoja na wachezaji wengine, lakini mwisho wake mechi imemalizika kwa sare ya 1-1.
Kwa sare ya 1-1.
Yes, Ruvu akitangulia, baadaye Mtibwa akija kusawazisha. Nimezungumza hivyo kwa sababu nilitamani kuona au nitegemea kuona kati ya Ruvu au Mtibwa mmoja ataamka, because hawapo katika nafasi nzuri, lakini kutokana na msimamo ulivyo hizi timu, kwa kama tungekuwa tunaenda kupigana ngumi basi uzito wao ulikuwa unalingana. Kwa hiyo ulitegemea mmoja atapigwa, mwisho wa siku mmoja ataenda juu, lakini mechi imemalizika dakika 90, sare ya 1-1. Walipolala mara ya mwisho ndio umemkia pale pale bro.
Lakini Mtibwa amesogea juu kidogo mpaka nafasi ya 11.
Kuna timu hazijacheza, although zikicheza timu nyingine Mtibwa anarudi pale pale alipotoka. Hiko ukiondoa hizo, yes, kuna mechi zingine nzuri tumeona KMC hapo tumemsikia Christina, nimemwona mwalimu wa Dodoma msaidizi pamoja na nahodha Mbwana Kibacha. Kuna kitu ambacho amekiongea ni kizuri kwamba katika season iliyopita miongoni mwa silaha ambazo walikuwa wanazitumia kwa maana ngome yao ni uwanja wao wa nyumbani Jamhuri Morogoro. Walipoteza mechi mbili against Namungo, against Simba ambao walienda kuwa machampion. Lakini season hii kama sura ameshajirudia ile ile ya season iliyopita. Washapoteza tayari dhidi ya Simba, hawajacheza na Namungo bado katika uwanja huo wa nyumbani. Kama atafanikiwa kuendeleza ile silaha ambayo alikuwa nayo season iliyopita, pengine tunaweza kushuhudia Dodoma ambayo itafanya vizuri zaidi kama ambavyo ilifanya season iliyopita. So far so good, ligi imerejea kwa kishindo.
Ligi imerejea kwa kishindo.
Yeah, ligi imerejea kwa kishindo na mzunguko huu bwana, nina mechi zangu tatu ambazo
Mzunguko wa 12 huo.
Chidi bwana.
nina mechi zangu tatu ambazo nakwenda kuzitazama kwa taswira nyingine.
Ya kwanza
Mechi ya kwanza ni Jumapili pale Mkwakwani. Yanga Coastal Union dhidi ya Yanga.
dhidi ya Yanga, naam.
Tunafahamu msimu uliopita, hii ni mechi ya kisasa unajua, msimu uliopita Yanga alivuliwa ile taswira yake ya kutokufungwa katika mchezo wowote dhidi ya Coast, na anakwenda kwenye mchezo huu akiwa hajapoteza mchezo wowote pia kwenye ligi.
Ndio. Zidi ya Coast.
Anaenda na hali ile ile ambayo alienda nayo, na target ya Yanga ni kuwa bingwa msimu huu, kwa maana kujihakikishia na collect points nyingi sana, na tunafahamu miongoni mwa viwanja vigumu kwenda kuchukua alama tatu, kiwanja cha Mkwakwani ni miongoni mwa nacho.
Alienda nayo mara ya mwanzo ya
Kwa hiyo mechi ya pili ni Simba, Mbeya City dhidi ya Simba.
mechi ya pili haraka haraka. Ya tatu.
Azam dhidi Mbeya Kwanza dhidi ya Azam.
Ndio mechi zako hizo.
Hizo ni zangu tatu.
Sasa unaelewa kwa nini nilimuuliza ile tukio la Azam?
Aha.
Umenielewa sasa?
Nimeshamsoma tayari. Mimi niwashukuru sana jamani.
Tuendelee Katanga.
Na sisi
Asante sana.
Asante sana.
tunakushukuru pia.
Na basi mtazamaji, tuseme kwamba hatuna la ziada kwa muda wote umekuwa nasi wana michezo wenzako. Jina langu ni Omary Katanga. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.